Karibu tena mpenzi wa simulizi za sauti. Hii ni sehemu ya 10 ya mfululizo wa mkasa huu wa kweli kabisa uitwao AISEE, ukiwa katika uandishi wa George Iron Mosenya, na hii ni sauti ya MK Maria Kahise. Karibu. Nilibaki katika machaguo mawili baada ya Delila kutoweka pasi na kuniaga. Ile ikanitahadharisha kuwa kuna hali hatari imeingia katika nyumba yangu. Nikauvuta mkono wa Justina ili anifuate ninapoelekea. Uelekeo ukiwa ni jiko la nje ambapo alielekea Delila. Ninatembea upesi upesi, lakini sina japo sentensi mbili za kuanzisha mazungumzo yangu na Delila. Delila, nikamuita. Akaacha kuhangaika na gunia la mkaa, akasimama wima na kunigeukia. Yupo tayari sasa kunisikiliza. Hivi mimi ninafanana na mwanamke ambaye anaweza kuidharau pete ya ndoa yake, akaingiza mwanaume mwingine ndani ya nyumba yake, tena nyumba ambayo anaishi na mume wake? Au hata kama sio ndani ya nyumba, mimi ninafanana na mwanamke ambaye atatongozwa na kukubali kirahisi wakati ameolewa, na tena anaifurahia ndoa yake? Niambie ukweli Delila, usinifiche kabisa. Nafanana na mwanamke wa hovyo eh? Niambie kama mimi naonekana mtu wa hovyo mbele za watu. Labda watu wananiona na wanaona haya tu kuniambia. Naomba wewe asubuhi ya leo niambie kabla sijaenda ninapokusudia. Hayo ndio yalinitoka. Naongea huku mizuka ikinipanda kutoka moyoni kwangu na kusababisha niwe natetemeka wakati nazungumza. Mama, twende shuleni kwa kina Ashura. Justina aliyekuwa ameniachia nafasi muda mrefu hatimaye akarejea. Delila, abe dada. Justina siku hizi amekuwa na dharau eti? Justina siku hizi amekuwa na dharau eti? Hanisikilizi nachosema. Delila, mimi ni mwanamke nisaidie kulea eh? Mimi sifanani kuwa mama. Niambie Delila, kama nimekuwa mama kwa sababu za kibaiolojia tu, niambie nijue, maana Justina anisikilize jamani. Justina ni wa kushuka kwenye gari wakati nimemkataza. Justina ananifokea, ananiendesha endesha anavyotaka. Nikimwambia kitu ananitishia atamwambia baba yake. Naonekanaje mimi Delila? Haya, usiseme namuonea. Unamwona hapa, mimi naongea na wewe, hana aibu, haogopi mtu yoyote. Ananiambia cha kufanya, yaani kana kwamba mimi sijui cha kufanya. Si ndio Delila? Hata ninachotaka kwenda kufanya sasa hivi, labda na chenyewe ni upuuzi tu kutoka kichwani kwa mwanamke anayepuyanga puyanga kila hatua. Nikalalamika kwa kiwango cha juu sana. Dada jamani. Delila anajaribu kuingilia ule mzuka, lakini mimi sipo tayari kukubali kukatishwa. Kuna aina fulani ya nafuu naipata moyoni mwangu. Jamani, nini sasa Delila? Kwanza Delila, una miaka mingapi? 25. Oh, miaka 25. Yaani 1, 2, 3 hadi 25. Haya, katika maisha yako ya miaka yako yote 25 umewahi kuwa katika mahusiano ya kimapenzi? Na ni mara ngapi? Swali hili likamwacha katika aibu, lakini alinijibu kuwa ni mara mbili. Mimi katika umri wako sikuwahi kuwa na mahusiano wala sikuwashwa kuwa nayo kabisa. Nikajitunza Delila, nikajitunza mno. Haya, nikaanza mahusiano na wanaume wajinga wajinga. Wakanufaika na ushamba na upumbavu wangu. Sote kwa pamoja tukatengeneza timu ya taifa la vijana wa kupotezeana muda. No, na sio kupotezeana muda. Ni mimi ndio nilikuwa nikipotezewa muda, maana nilikuwa mzalendo sana katika mahusiano hayo. Nikawa nahesabu kuwa kila mahusiano ni ndoa tarajiwa. Unajua nini? Hata nilipopotezewa muda kiasi gani, nilikuwa naheshimu sana mahusiano yangu. Sijawahi katu kuwa na wanaume wawili kwa wakati mmoja. Haya sasa, nilishindwa wakati ule.
Leo hii nawezaje kuwa na mahusiano na Faustin na Haji, halafu bado kuna mume wangu? Nawezaje mimi Delila? Na kuuliza Delila. Hauwezi dada, hauwezi kabisa. Ananijibu huku akionekana kuzidiwa na mazungumzo yangu. Ni kama nilikuwa namtwika mzigo mzito unaomwelemea. Kwani unasema siwezi? Sikumpumzisha. Ni kwa sababu wewe si mtu wa ovyo ovyo. Wewe unajiheshimu sana dada. Akajaribu kunipaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Nilimtizama yule binti huku nikitamani kumweleza bayana kuwa sentensi yake ya kujiheshimu imepotea njia. Mimi sikuwa katika kundi la wanawake wanaojiheshimu. Labda angenitupa katika kundi la wanawake wa binafsi kupitiliza, mpuuzi wa kuamua kila kitu peke yangu. Kuanzia maamuzi ya kuiharibu ile mimba hadi nilipokuwa nimesimama naendelea kuwa mbinafsi katika mapambano. Eti ninajiheshimu. Ningekuwa najiheshimu, ningemheshimu pia mume wangu kwa kumshirikisha kila kitu kunihusu. Labda hata ningeitunza ile mimba. Watu wananidharau sana Delila, kuanzia Justina hadi baba yake. Huenda ninastahili kudharauliwa, lakini kuna mtu mmoja tu ambaye hastahili kunidharau, na nikimkalia kimya atanidharau zaidi. Nikafungua kinywa. Anayekudharau hapaswi kukudharau, bali unapaswa kumpuuza tu. Mpuuze tu dada, akajibu akitoa ushauri. Hapana, huyu nikimpuuza ataivunja ndoa yangu mchana kweupe, na ndoa yangu ikivunjika, hujua kuwa wewe umepoteza kazi yako eh? Umepoteza ndoto zako za kusomeshwa na baba Justina mambo yako ya mapishi. Justina naye atakosa malezi ya baba na mama. Kwa hiyo nishike ushauri wako wa kumpuuza ama nikabiliane naye ili aache dharau, maana ninamudu kabisa mimi. Delila akanitizama kwa sekunde chache kisha akanipa jibu lake. Dada, ninaweza kusema lolote? Sema, nikamjibu. Akanitizama punde isiyokuwa punde. Dada, hatukuzaliwa na ndoa, kazi, elimu, wala siku ya kuzaliwa haukujua kama utapata malezi ya baba na mama, lakini tulizaliwa na amani. Mpuuze yeye aipoteze amani na imani yake, wakati wewe, mimi na Justina tutapoteza vitu ambavyo ni vya dunia tu. Delila anazungumza kwa utulivu kiasi. Kwa hiyo unamaanisha niache endelee kunidharau eh? Delila akatikisa kichwa chake ishara ya kukubali. Nikamsogelea na kumnong'oneza jambo kwa takribani dakika moja, kisha nikapiga hatua kadhaa kurudi nyuma na kumuuliza swali lile lile. Ah, amevuka mipaka dada. Mungu wangu. Uso wake unatangaza mashaka. Ya, ni kweli amevuka mipaka na mimi naivuka hiyo hiyo mipaka. Tukutane uwanja wa vuka mipaka, kila mmoja akusanye pointi zake. Sentensi ile ikaambatana na kutoa mkono wa Justina kuelekea garini. Nilikuwa nimeamua liwalo na liwe, na kitendo cha Delila kuniunga mkono baada ya kumnong'oneza nikawa kama niliyetiwa ndimu. Nikaiwasha gari yangu, nikafunga mkanda, nikaipandisha pumzi na kuishusha. Anakwenda wapi Vero? Anakwenda kufanya nini? Sehemu ijayo ni ufunguo kuelekea kuijua hatma ya mkasa huu wa AISEE. Anaendelea kukusimulia ni mimi MK Maria Kahise wa simu nambari 0742 59 60 15. Na shukrani za dhati zimwendee George Iron Mosenya, mwandishi katika mkasa huu. Wasiliana naye kupitia simu nambari 0655727325. Asante.